E bwana, hii ni stori kutoka wilaya ya Micheweni ambapo mradi wa viungo, mboga, matunda kisiwani Pemba unatekelezwa kwa mashirikiano ya taasisi za People's Development Forum, yani PDF, Community Forest Pemba CFP na chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA Zanzibar kupitia ufadhili wa Umoja wa Ulaya chini ya mpango wa AgriConnect Tanzania. Umeanzisha kamati ya ufuatiliaji ndani ya wilaya ya Micheweni ambapo zaidi ya wakulima wa wilaya Micheweni nao wamo wananufaika na mradi huo. Mapema leo wamefika katika wilaya Micheweni kikao cha kuunda kamati ya kazi ya kufuatilia changamoto na mafanikio ya kilimo cha mboga na matunda, ambapo mwenyeji wao alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Micheweni Mgeni Hatibu Yahaya, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kwa hichi ambacho mmekuja nacho, lakini mkiamini kwamba wilaya yetu ya Micheweni ina rutuba kubwa sana. Huu unaoitwa ukanda wa mawe, yaani kama miundombinu ikikaa sawa, kunatoka vitu sie wenyewe tukatafutana. Manake juzi moja kulikuwa kuna ndizi ya zawadi anataka kupelekwa Mheshimiwa Rais. Ehe, unaona vitu hivyo, hii inatoka Micheweni na hii ni ndogo, ni ndogo. Ehe, yani kuna ndizi nimepewa inatoka hapa mpaka hapa, imeingizwa kwenye gari yangu. Yani nasema hii imezaliwa hapa Micheweni, hii ipo Micheweni. Kwa ina maana miundombinu ikikaa sawa tu mambo yote yanakwenda vizuri. Na tayari mie kama mie mkuu wa wilaya, kuna baadhi ya wakulima nimewatembelea na nimeona maendeleo ambayo yapo. Au wakulima wa viungo, kuna baba mmoja yuko Kiuyu huku, yuko Kiuyu. Yule baba naweza nikawapa nambari yake mkaweza kuwasiliana na shamba, anajishughulisha na mambo hayo ya viungo na shughuli nyingine nyingi nyingi. Tunaweza tukamfika na.
Ndio ambayo imetuleta hapa leo, kwa sababu katika utekelezaji wa mradi wetu kuna chombo kimoja kikubwa kimetengenezwa kwa ajili ya kuleta linkage baina ya wakulima, watekelezaji wa mradi pamoja na wadau wengine, ambacho chombo hicho tunakiita kinaitwa ZIMAD. ZIMAD ni chombo ambacho kimekusanya maafisa wengi, wakurugenzi pamoja na makatibu wakuu kwa ajili ya kuweza kushare ideas au kushare progress ambazo tunazikuta katika utekelezaji wa mradi wetu wa viungo. Kwa hiyo changamoto, mafanikio ambayo yanapatikana katika mradi kule ndio kituo ambacho tunaenda kukaa pamoja na wale wakuu tunajadili.
Shambani hana manake mie hapa. Akifika sokoni anauza ndizi yake ya kukusa, anarudi na anauza for reasonable price. Asiuze kwamba nikuuzie tu, auze kwa bei ambayo anahisi kabisa hii ina mantiki kwa mimi. Yaani mimi nilipaswa hii ndizi nipewe shilingi 10,000 ndio niliopewa, kwa sababu mundani of course moja kati ya kitu ambacho tunakifanya kwa wakulima ni kufanya cost analysis, yaani kujua gharama za kuzalisha na ili aweze kuweka bei zake vizuri. Katika hawa mheshimiwa, katika hiyo 35% mwenye mradi aliotupa pesa akasema 20% wawe na direct access international markets, whether kwa hizi regional markets kwa maana ya East Africa au kwa EU au kwa international markets. Kwenye hili mheshimiwa, tukasema vipi, sisi tuna uwezo kwa sababu tuna matunda matano ndio tunashughulika nayo. Tuna ndizi, tuna parachichi, tuna nanasi, tuna papai, tuna na passion. Kwa hiyo ukenda tutakuja kukuletea hapa nini yetu ili ujue sasa ni wakulima wangapi Micheweni wanajishughulisha na maparachichi. Tumewapa miche ya miparachichi. Wangapi tumewapa miche ya mipapai? Wangapi tumewapa miche ya passion? Wangapi tumewapa miche ya migomba? Wangapi tumewapa miche ya... Kwa hiyo tutakuletea hiyo orodha ili uwe nayo na zile location zao, kwa sababu tunakwenda, tumefika mahala tumesema ni lazima tuwe na coordinate ya kila mkulima na alipo.
Kwa kuwa mlijieleza wazi kwamba azma yenu kubwa moja ni kumsaidia Mheshimiwa Rais, na katika hilo ndo mkafika hapa. Mimi kwanza naamini kwamba kilimo kina uwezo mkubwa wa kumkomboa mwananchi wa kawaida Zanzibar, naamini sana, lakini kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinaweza zikakwaza jambo hili na ambazo binafsi mimi naamini zinaendelea kuwa kikwazo. Micheweni kwa research za nyuma ni katika wilaya maskini sana, sijajua sasa, Na inawezekana miongoni mwa sababu za umaskini ni pamoja na hata taaluma. Elimu tulikuwa nyuma kwa kiasi. Kwenye field ya kilimo, mabaraza ya vijana kwa mfano yana vikundi vingi vinavyoshughulika na kilimo. Naelewa kwa sababu nilikuwa mstaafu huko. Lakini ulizia juu ya wataalamu, hamna. Ulizia juu ya utaalamu, hakuna. Mtu ambaye kwa sasa anajitoa sana ni Isihaka, ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana.
Endelea kufuatilia UGA TV kwa stori nyingi ambazo zinaendelea. Sisi tunasema UGA TV.